Mgombea katika nafasi ya makamu mwenyekiti.
Ashrun Malik Salim, naomba kura yako.
Katibu Mkuu wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar Ali Simba Abdallah amewataka viongozi waliopata nafasi ya kupewa uongozi kuhakikisha wanasimamia vyema uongozi huo ili kuleta ukombozi katika vyuo vikuu. Akizungumza hayo katika mkutano mkuu uliofanyika katika ukumbi wa Baraza la Sanaa Kwerekwe, Zanzibar.
Kimeanzishwa tarehe 9 mwezi wa 5. Kwa hiyo ikiwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka jana 2022 mpaka tarehe 9 hii mpaka leo mwezi wa 6, kwa hiyo mwaka umefika. Kwa hiyo maana yake hichi ni kikao cha kikatiba kabisa ambacho kilichokuwa kinakwenda kwa mujibu wa katiba, na nitaendelea kuwapongeza chama cha Zahla, wao ndio itakuwa wa mwanzo kwa vyama vingine ambavyo vimefanya mkutano mkuu kikatiba. Naamini wengine wingi bado hawajafanya chaguzi hizi na hawajafanya pengine kwa sababu ya maandalizi, lakini naendelee kuwapongeza uongozi wa Zahla kwa kuamua kufanya mkutano huu. Huu ni mkutano mkuu wenu. Mkutano mkuu huu lengo kubwa kwanza ni kuweka viongozi, baadhi ya viongozi ambao wakaendelee kuwasaidia, waendelee kuwasaidia kuwasemea. Kama mwenyekiti wenu alivyosema, inafikia wakati vyuoni sasa hivi michezo imekuwa tayari imehamasika sana mpaka inapata sponsorship kwa wale wanafunzi, lakini sanaa bado vyuoni hazijaja. Sasa tunataka tuone mkombozi wa sanaa iwe ni Zahla na wengine ambao watakaobaki. Mwenyekiti, naomba sana hayo maneno ambayo uliyoongea ikawe mkombozi, ikawe mkombozi kweli kweli. Umesema changamoto zipo nyingi. Changamoto zitatatulika ikiwa wenyewe taasisi imefanya nini? Imesimama vizuri. Lakini ili taasisi isimame vizuri, maana yake wanafunzi huko, wasanii wa vyuo na vyuo vikuu, mnatakiwa na nyie vipi? Mwende sambamba na taasisi yenu. Mimi naomba niongee kitu kimoja. Umuhimu wa kuwa na vyombo hivi huko mavyuoni. Hizi taasisi zitatujenga, maana yake zitakujengeni mkitoka vyuoni, mujue huko nje mnakuja mnaanza nini. Itakuwa ni shameful mtu unatoka chuoni una degree, una master, uje nje huku uanze kusema mimi nianze tiro. Itakuwa haina haja. Sijui tumefahamiana vizuri ya kwenda kule. Lakini nilikiona na nimekichunguza kitu kimoja. Leo naomba iwe kama darasa kabla ya kufungua huu uchaguzi. Sisi ni wanafunzi na sisi tuliokuwa tumeshatoka huko, maana yake tunaendelea kusoma, kwa sababu mara zote elimu haishi. Elimu nishai kuongea na sehemu hii ndo sahihi. Elimu duniani kote ukifanya uchunguzi, elimu zipo za aina ngapi? Elimu ziko za aina 4. Elimu zipo za aina 4. Mbili sio lazima sana, lakini mbili lazima uzipate. Sijui tunafahamiana vizuri. Elimu, watu wanajua elimu za aina mbili tu ndo sana wanadili nazo. Hizi mbili wanaziacha ambazo ndo muhimu kuliko hizi mbili za mwanzo. Elimu ya kwanza inaitwa scholastic education. Scholastic education ni elimu ya kujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Maana yake ukipewa 10 na 10 unajua 20 na kuhesabu pesa ushamaliza. Hiyo ni scholastic, ni ya kawaida kabisa. Lakini elimu ya aina ya pili ya elimu ni professional education. Professional education ni ile elimu ambayo mtu unasomea ikiwa ndo unatoka na degree zako, master mpaka professor. Ile ni professional. Professional sio elimu ambayo inaenda kukutengezea we maisha. Yaani kokote naongea hicho kitu usiamini. Kwa sababu ukisoma elimu hii mara zote watu wa aina elimu hii wanakuwa wakitoka kusoma kule wanategemea waajiriwe, walipie elimu walioisoma kulipwa. Elimu hizo zilizobaki mbili ambao ni elimu ya tatu tunasema ni elimu ya financial education. Inaitwa ikimaliza hii financial, ili hii financial ujue inatumika sasa kuna elimu ya nne inaitwa nini?
Financial education.
People development education. Wewe mwenyewe sasa mwanafunzi, mwisho wa siku unafikia wakati unasema mie nina kitu gani ambacho kilichokuwa kimo ndani yangu? Yani hicho ndo kitu kikubwa kuliko elimu zote hizo ambazo zipo.
Uchaguzi huo ulikuwa na nafasi nne ambazo nafasi ya mjumbe mtendaji wa Zahla iliyoaniwa na Yasir Juma Abdallah kutoka katika chuo cha Glorious akiwa na mpinzani wake Yusuf Omar, mwanafunzi wa Zanzibar University. Ashrun Malik akiwania nafasi ya makamu mwenyekiti pamoja na Haisam. Pia nafasi ya msemaji mkuu wa Zahla Na Thomas akiwa na mpinzani wake Safia Ali Hassan, sambamba na nafasi ya ujumbe ambayo imewaniwa na Hawa Jumanne kutoka chuo cha Abdulrahman Simat Chukwani Zanzibar, sambamba na Abdul Hamid. Akitaja mshindi wa nafasi hizo, mwenyekiti wa uchaguzi wa shirikisho la sanaa kwa wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu Naila Juma Ali amesema waendelee kushirikiana kwa pamoja katika taasisi hiyo ili kufikia lengo husika.
Kwa umoja wetu, kura zetu zilizotosha na zilizokuwa hazijatosha, tunaenda kufanya kazi kwa mashirikiano, kwa sababu sote ni vijana, sote ni wasomi na sote tunajifunza. Hii hapa uongozi wa vyuoni ni njia moja ya kujifunza. Kuna wengine tuna ndoto zaidi ya hapa, kwa hiyo tusikatike tamaa au tusivunjike moyo kwa mambo madogo madogo kama haya. Haya mambo ndo yanatujenga, haya mambo ndo yanatufanya sisi kuwa imara. Tunaenda katika matokeo yetu ya uchaguzi. Idadi ya wapiga kura wote ilikuwa ni 38 ambayo ndo nimeorodhesha katika karatasi yangu hii, na nafasi zilizopigiwa kura ni nafasi 4: nafasi ya makamu mwenyekiti, nafasi ya msemaji mkuu, nafasi ya mshika fedha, lakini na nafasi ya wajumbe wanne wa kamati tendaji ya taasisi hii. Na katika nafasi ya wajumbe naanza, tumepigia wagombea walikuwa ni watano, na wagombea hao ni ndugu Yasir Juma, Hawa Jumanne, Abdul Hafidh Ali, Yusuf Omar pamoja na Ali Hassan. Ali Hassan amepata kura 6, Yusuf Omar amepata kura 34, Abdul Hafidh Ali amepata kura 34, Hawa Jumanne amepata kura 34, lakini na Yasir Juma amepata kura 36. Kwa mamlaka nilonayo nawatangaza ndugu wajumbe Yasir Juma, Hawa Jumanne, Abdul Hafidh Ali pamoja na Yusuf Omar kuwa ni wajumbe wakuu wa kamati tendaji. Nafasi ya mshika fedha. Nafasi hii tulikuwa na mgombea mmoja ambaye ni Sabrina Hashir Musa. Idadi ya wapiga kura ilikuwa ni 38, lakini kura zilizopigwa ni 35, kura zilizoharibika ni 2, na kura zilizokuwa na tiki ya hapana ni 4, na kura halali ambazo amepata ni alizoshinda zilizomchagua ni kura 29. Hivyo basi tunamtangaza ndugu Sabrina Hashir Musa kuwa ni mshika fedha wa taasisi hii. Nafasi ya msemaji mkuu. Katika nafasi hii tulikuwa tuna wagombea wawili. Mgombea wa kwanza alikuwa ni Thomas, lakini mgombea wa pili alikuwa ni ndugu Safia. Na kura zote zilizopigwa katika nafasi ya msemaji mkuu ni kura 35 katika orodha ya wapiga kura 38. Ndugu Thomas amepata kura 15, lakini ndugu Safia amepata kura 20. Hivyo basi tunamtangaza ndugu Safia kuwa ndiyo msemaji mkuu wa hii taasisi. Nafasi ya makamu mwenyekiti. Nafasi ya makamu mwenyekiti iligombaniwa na watu wawili na wote ni wanamama. Katika nafasi hii ya makamu mwenyekiti kuna dada Arshirun Malik pamoja na Haitham Ali. Kura zote zilizopigwa ni 38 kama ilivyo orodha ya wapiga kura, na Haitham Ali amepata kura 10 na Arshirun Malik amepata kura 28. Arshirun Malik kuwa ni makamu mwenyekiti.
Kwa upande wa washindi hao wameshukuru kwa uchaguzi huo na kuahidi kuyafanyia kazi kama wanavyoeleza.
Nimefurahika sana na nimepata nafasi hiyo, alhamdulillah. Niwaambie tu neno la maagizo kwa vijana wote ambao wako chuoni. This is a Zahla, Zahla mpya ambayo Zahla hii ina mwenyekiti Arshun Malik Salim. Tutakuwa na mashindano na mzuka kutosha. Stay tuned.
Naitwa Yasir Juma Abdallah. Hapa Zahla nimegombea nafasi ya mjumbe kamati tendaji. Matokeo yalivyotoka alhamdulillah nimetokea kama yalivyotoka, kwa sababu kama tunavyojua kugombania kuna kushinda na kushinda. Kwa upande wangu alhamdulillah ndo mtu ambaye wa kwanza nilikuweza kushinda Kura nyingi ambazo zilikuwa ni 36 na jumla ya watu walikuwa ni 36. Inaonyesha dhahiri kwamba watu wote wamenikubali bila pingamizi. Kama tunavyojua Zahla, lengo la Zahla ni kuinua vipaji tofauti tofauti katika vyuo vikuu. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tutatoa watu wenye vipaji mbalimbali katika vyuo vyetu vikuu.
Nilikuwa nagombania nafasi ya msemaji mkuu Zahla. Alhamdulillahi, kupitia kura nilizopigiwa na wajumbe nimefanikiwa kuipata nafasi hii. Mimi naahidi kushirikiana na viongozi wenzangu katika kuiendeleza na kuisemea matatizo yake mbalimbali Zahla.
Kwa upande wa waliokosa nafasi hiyo katika uchaguzi huo, walieleza haya yafuatayo.
Katika taasisi kama hii ni lazima kuwa na ubunifu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa pamoja na wanachama wote kwa ujumla, ni kwamba tunaahidi kuwa wabunifu na kuleta matokeo chanya katika taasisi ya vyuo na vyuo vikuu ya sanaa za.
Nilikuwa mgombea wa makamu mwenyekiti ambayo sikufanikiwa, alofanikiwa mwenzangu. Nampongeza. Pia naamini katika uchaguzi kuna kushinda na kushindwa. Huu sio mwisho, naamini kwamba nitaendelea kutokea nafasi nitajitokeza kwa sababu tuna gain ile experience.
Na mgombea wa nafasi ya msemaji mkuu, na kama ambavyo uchaguzi umeenda kwa haki na kwa usawa, kwa sababu matokeo yametangazwa, na kitu ambacho nilifurahishwa nacho ni kwa sababu mimi pia nilikuwa mmoja wapo wa watu ambao waliweza kuhesabu kura. Kwa kura zangu, na ndio sijapata nafasi ya kuwa msemaji mkuu, ila kulingana na matokeo nilistahili hivyo. Mwisho wa huu uchaguzi sio kwamba ndo mwisho wa kugombea, bali nitazidi kugombea na naamini uchaguzi unaofuata nitafanya vizuri. Ila cha kumshukuru Mungu zaidi ni kwamba nimekosa nafasi hiyo ya msemaji mkuu, lakini kama tulivyomuona pale kiongozi ameweza kututeua sisi kuwa wajumbe wenyekiti wa wajumbe katika chama cha sanaa Zanzibar.
Hii ni Nahodha Media TV, usisahau kusubscribe.